Tutaongea kuhusu aljebra. Aljebra, viunganishi na namba tegemezi. Tutaongea kuhusu viunganishi na namba tegemezi. Hapa tuseme kuna hii, kuna 1, 2, 3, 4, 5, kuna 1, 2, 3, 4, 5. Haya, hapa hii inateremka iende hivi, hii inateremka iende hivi, hii inateremka iende hivi, hii hivi, hii hivi. Haya, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Haya, hapa kuna hii moja iko hapa. Inaitwa hii moja iko hapa tu juu ya tatu. Hapa kuna hii, kuna ga iko hapa katikati ya, iko wapi? Hapa. Hapa kuna e iko tu juu ya hii. Tumeambiwa andika nambari inayoonyesha viunganishi. Viunganishi coordinates. Nadhani inajulikana kama viunganishi. Unajua mimi sikufunzwa hesabu hisabati kwa Kiswahili, nilifunzwa kwa Kiingereza. Nimefunzwa kwa Kiingereza tangu utotoni. Kwa hivyo nisameheni kama maneno mengine sijatafsiri kwa njia sahihi. Haya, hapa kuna tunauliza hii ni nini? Tutaambiwa, tutaanza kuangalia. Hapa ni inajulikana kama nini? Hapa ni sufuri, tutaandika 0 3.1. Kwa nini? Kwa sababu iko kwa ini inajulikana kama jira na hii jira y. Tukianza kuangalia, tukienda kwenda hivi tunahusiana, tunaongea kuhusu hii nambari ya kwanza, e na e. Na hapa tunaongea kuhusu hii. Haya, hapa iko kwa inaenda juu. Lakini hapa iko kwa sufuri. Kwa hii ya kwanza, kwa hii laini iko kwa sufuri. Kwa hii laini iko kwa 3.1. Sasa hii ya pili kuna kwa hii laini iko wapi? Iko kwa 1.1.5. Hii ingine iko kwa, ikienda juu iko kwa 1. Unaanza kuangalia na hivi, alafu hivi. Huwa unaanza kuangalia kutoka hii laini, alafu uanze kuangalia kutoka hii laini. Kwa hivyo ni 1.5 na 1. Hapa ni 3 na 4. Haya, na hapa ni 4.5 kuanzia hii upande, na hapa ni 2.5, 4.5 na 2.5. Hapa ga ni hapa iko karibu tu na hii laini, haiko katikati, iko juu. Tunaweza sema ni 4.1, lakini kutoka upande huu. Hapa ni 4, bado ni 4.5, lakini kutoka upande huu ni kama ni 4.1. Na hivyo ndivyo unaandika hizo manambari. Hapa sasa tumepewa hii. Hapa kuna 1 nusu, kuna 4 theluthi, kuna 3.75, kuna 0, kuna 5 1 na robo, kuna 2.125, kuna 0.5, kuna 2 robo 4, robo 3 4 na nusu. Sasa hii tunajua hizi nambari vile zinafaa kukaa. Hizi nambari ziko kwa e, ziko kwa jira e. Kwa hivyo acha niandike 1, 2, 3, 4, 5.
Na hizi zingine ziko kwa hii jira. 3, 4, 5. Haya. 1, 2. Hapa kuna 1 na nusu. 1 na nusu. Na alafu kutoka upande huu ni hii na theluthi. Theluthi tunaweza gawa mara tatu hivi, alafu tuandike theluthi ni hapa. Ni 1 na nusu na theluthi itakuwa hapa. Tutaandika hivyo. Haya, hii ni 3.75. 3.75. Unaanza na huu upande. Hapa ni nusu, hapa ni nukta saba tano. Kwa hivyo ni hapa. Kwa nini? Kwa nini tumeacha ikiwa hapa? Kwa sababu hii ingine ni sufuri, ukipanda juu chini sufuri. Kwa hivyo hapa ni haya, hapa hii ni gani? Ni 5 upande huu, alafu 1 na robo upande huu. Kwa hivyo nusu ni hapa, nusu ya nusu ni hapa. Itakuwa ni wapi hapa? Itakuwa ni K. Haya, hapa L, hapa kuna 2, alafu hapa kuna nusu. Kuna nusu ya nusu na alafu kuna nusu ya nusu ya nusu. Iko hapa. Hii juu ya 100 tulipata ni 1 juu ya 8. Kwa hivyo itakuwa ni 1 juu ya 8, ongeza 1 juu ya 8, ongeza 1 juu ya 8, ongeza 1 juu ya 8, ndio utapata 4 juu ya 8. 4 juu ya 8 ni nusu. Nusu ni hapa. Kwa hivyo hapo utaiweka mahali hapa na utaweka pelekesha hivi, alafu 0.5 iko hivi. Iko mahali hapa. Hii ni L. Kuna 2 robo 3. Kwa hivyo hii itakuwa ni kama ni, na hii itakuwa, hii ingine itakuwa ni 4.5. Kwa hivyo ni 2 robo 3 na 4, 4, itakuwa ni M. Na tunaulizwa M ikisongeshwa juu mara 2. Acha tuseme tuko na 6, 7. Ikisongeshwa juu mara 2 na kulia mara 1 itakuwa nini? Ikisongeshwa juu mara 2. Ikisongeshwa juu mara 2, imesongeshwa juu mara 2 na kulia mara 1. Haya, M ikisongeshwa juu mara 2. Juu ni gani? Kulia ni gani? Hii ndo kulia. Kulia ongeza 1, juu ongeza mara 2. Itakuwa ni M itakuwa, basi itakuwa ni 3 robo 3, itakuwa ni 3 na robo 3, na hii ingine itakuwa ni 6 na nusu. Itakuwa mahali hapa. Tuseme itakuwa 3 robo 3. 3 robo 3 ni wapi hapa? Ipande hivi juu, pande hivi juu, pande hivi juu. Na 6 na nusu itakuwa hapa. Tuseme mpya. Eneo mpya. Acha leseni ishe hapo, asanteni. Asanteni sana. Asanteni.